Ilikuwa usiku. Malaika anamwambia Yakobo, sasa nakusihi, sina la kukubariki lakini niache niondoke. Akamwambia, usiponibariki sikuachi. Naona sasa wenzako wanatafuta neno, wewe unatafuta mkopo. Baba nikopeshe milioni 146. Wenzako hawatafuti mkopo, wanatafuta baba aseme neno. Hii. Baba niazime hiyo gari yako. Wenzako hawatafuti hayo, wenzako wanasaka aseme neno. Imagine wanamlisha Isaka ili aseme neno. Hawamlishi kwa sababu wanampenda. Mbona hasemi? Wacha tumpe chakula ale, roho yake ifurahi. Tena tumpe chakula apendacho ale, roho yake ifurahi, ambali. Mbona sikuachii mpaka unibariki? Asema Bwana, unajua Bwana, mimi nimetoka mbinguni Bwana, sijapewa hayo maelekezo. Basi uondoki mpaka unibariki. Yaani asubuhi mpaka asubuhi malaika anamwambia, sikiliza, malaika hatuonekanagi mchana, wataniona watu, niachie. Akasema sikuachii mpaka unibariki. Ana experience kwamba ukibarikiwa unakuwa immovable, ukibarikiwa unakuwa unstoppable, ukibarikiwa unakuwa unquestionable, ukibarikiwa unakuwa jiwe. Mwishowe malaika akamuuliza Yakobo, malaika akamuuliza Yakobo, hivyo unaitwa nani? Malaika akamwambia, kwa nini unaniuliza jina langu? Alafu malaika akamuuliza, wewe unaitwa nani? Akasema anaitwa Yakobo. Akamwambia, sasa sikiliza, nataka kutoa baraka sasa. Kuanzia sasa hivi utabadilishwa jina. Hautaitwa Yakobo, jina lako utaitwa Israeli. Sikiza vizuri, neno Israeli lilitoka mbinguni kwa mkono wa malaika. Kabla ya hapo hakuwepo mtu duniani aliyekuwa anaitwa Israeli. Akaambiwa Yakobo, wewe ni Israeli na utakao wazaa wataitwa wa Israeli. Wapo mpaka leo Mashariki ya Kati pale. Jina lao lilitoka mbinguni. Wana teknolojia si kawaida, wana maisha sio kawaida, wanakaa jangwani, wana akili, wamebadilisha jangwa, wanalima matunda. Kwenye teknolojia wako juu, kwenye fedha wako juu, kila kitu wako juu. Jina lao lilitoka mbinguni kama baraka ya Mungu. Leo jina lako limebadilishwa na wewe leo kwa jina la Yesu. Jina lako limebadilishwa kwa jina la Yesu. Umebarikiwa kuanzia leo kwa jina la Yesu.